Katika mkutano huu tumepata wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za utalii wasiopungua takriban 120. Lakini pia tuna nchi mbalimbali ambazo zimeshiriki hapa Tanzania zipatazo takriban 50. Lakini vile vile tulikuwa na wanaoonyesha kampuni mbalimbali, hizo zilifikia takriban 120. Ndugu zangu wa Tanzania, utalii na ulinzi wa rasilimali za nchi zetu ni vipaumbele vya kila Mtanzania. Wakati tulikuwa tunasoma, sote ni mashahidi, katika shule zetu tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni, mnisaidie, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, ni ya wote. Unaona mambo hayo? Sasa hizi rasilimali lazima tuzitunze, tuzihifadhi. Leo hii utalii unachangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa, lakini kwa fedha za kigeni ni asilimia isiyopungua 25. Hivi sasa fedha za kigeni kutokana na utalii tunapokea fedha zisizopungua bilioni 3.6. Na tunapozungumza masuala ya utalii, kila mtu ananufaika. Kwanza, shirika la ndege kama ni ATC au shirika lingine ambayo tumesajili, lakini mtalii anaposhuka tu akichukua teksi, dereva ananufaika, akichukua bajaji, akienda kula, mwenye hoteli ananufaika, lakini pia hata yule mkulima mdogo wa kule vijijini anayelima mboga, anayelima matunda, anayefuga kuku na mayai, wanakuja tunatafuta soko akitumia vocha. Kwa hiyo mnyororo wa thamani na faida za utalii ni mkubwa, na tunaendelea kumshukuru sana rais wetu. Tanzania tuna vivutio vingi, mlima Kilimanjaro, mlima mrefu ndani ya Afrika. Unakuja utalii wa fukwe, kuna utalii wa malikale, tuna hifadhi national parks zisizopungua 21, lakini kuna makumbusho zisizopungua 7 ndani ya taifa letu. Ukienda mikoa ya Songea, ukienda Arusha, makumbusho ya Azimio la Arusha, Songea, makumbusho ya Maji Maji. Kwa hiyo ndugu zangu, kadiri siku zinavyokwenda, kwanza watalii wanaongezeka. Kauli mbiu ya mwaka huu tumesema utalii na amani, na sisi Tanzania tumekuwa ni kisiwa cha amani. Tumekuwa ni mfano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumekuwa ni mfano ndani ya SADC. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana Watanzania wote kwa utulivu wenu, kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano. Yaani hata mila na desturi zetu tunavyoishi kwa amani, kwa utulivu, ni moja ya utalii. Wanakuja kufanya utafiti, wanakuja kuangalia Tanzania mnawezaje kuishi kwa umoja, lugha yetu ya Kiswahili. Hizo zote ni bidhaa. Na siku zinavyozidi kwenda, tunaendelea kuadhimisha miaka 60 ya baadhi ya hifadhi zetu. Hivi sasa Mikumi National Park tumeadhimisha miaka 60, Ruaha National Park miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika hifadhi hizi tunaendelea kuboresha miundombinu ili watalii hawa wanaokuja, kama hapa tumeona wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za kitalii, wakifika hata waweze kutua katika hifadhi zetu. Pale Mikumi National Park tunaweka uwanja wa ndege, Ruaha National Park kwa kutumia mradi wa Rigro, na tunaendelea kufungua utalii maeneo ya nyanda za juu kusini, mbuga ya Katavi, Ruaha, Udzungwa, Mikumi, Katavi, huko kote tunataka watalii wafike, na chini ya uongozi bora wa rais wetu makini kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maono makubwa. Tumesema tutatamani tufikie watalii milioni 5 ifikapo 2025, lakini mpaka sasa naomba nitangaze habari njema. Tuko kwenye tarakimu takriban milioni 1.9 mpaka milioni 2 watalii wanaingia katika nchi hii. Yote ni kutokana na uongozi bora. Ndugu zangu, kuna nchi hawajatulia huko, machafuko. Unadhani mtalii gani atakwenda? Wanaenda kule kuliko tulia, kwenye amani. Akija utalii wa fukwe, akimaliza anakwenda Zanzibar, akimaliza anachukua SGR. Mheshimiwa Rais anatuwekea miundombinu SGR. Hivi sasa watalii wengi wakitoka Zanzibar anakuja Dar es Salaam, SGR huyo mpaka Morogoro. Morogoro muda mfupi kuna shuttle bus pale Mikumi National Park. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli yajayo ni neema tupu. Tunamshukuru kwa maono haya makubwa.
Sasa hivi tunazidi kuimarisha miundombinu. Ombi letu kwa wananchi, tuendelee kutunza hizi hifadhi. Kwanza tuepukane na masuala ya moto. Tunaenda kwenye maandalizi ya mashamba kwa ajili ya kilimo, tutumie mbinu mbadala. Ukiweka moto, ukikwepa, ukaruka moto, una madhara makubwa sana. Tutunze mlima wetu Kilimanjaro usipate moto, tutunze misitu yetu na hifadhi zetu. Lakini pia suala la mifugo, tuendelee kuweka maeneo muafaka ya kuchungia mifugo, maeneo mazuri kabisa. Mkulima anafurahi, mfugaji anafurahi na mtalii anafurahi. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Watanzania kwa moyo wa kuwapokea watalii kwa amani na furaha. Mmekuwa mkiwapokea vizuri. Wamesema hata tabia zetu, mienendo yetu, karakta za Watanzania na yenyewe ni utalii tosha. Watu wanakuja kuonja vyakula vyetu, kuona mila zetu na desturi zetu. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa. Lakini nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkitangaza vivutio vya aina mbalimbali. Waandishi wa habari ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa. Mmefanya mambo makubwa sana kuhabarisha umma. Mmefanya mambo makubwa sana kutoa elimu kwa jamii. Waandishi wa habari tunawashukuru. Hata katika tamasha hili la SIGHT tunao waandishi wa habari wa kutosha. Tunataka tuone makala nzuri ya kutangaza Tanzania. Tunataka tuone mkielezea vivutio vilivyopo. Kwa kweli nawashukuruni sana, nasema asanteni na kazi.
Mheshimiwa Waziri, na kama ulivyosema kwamba leo ndio tumefikia tamati ya SIGHT 2024. Kwa kiasi kikubwa sana tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na hosted buyers kama 74, 74, 72. Mwaka huu tumepata 124, karibu mara mbili ya kile ambacho tulikipata mwaka jana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba maonesho yetu haya yanavutia hosted buyers kutoka nchi za nje kuja kushuhudia namna gani au ni vivutio gani ambavyo Tanzania tunavyo ili watusaidie kuuza utalii wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama alivyogusia Mheshimiwa Waziri, kwenye utalii kuna mambo mawili. Kwanza kuna kuhifadhi, halafu pili kuna kutangaza. Sasa sisi kama TTB wajibu wetu mkubwa ni kutangaza utalii wa Tanzania kwenye nchi za nje na hata kwa Watanzania wenyewe. Lakini hili la uhifadhi, pamoja kwamba liko ndani ya wizara yetu, lakini ni jukumu la wananchi wote. Kwa sababu kama watu watavamia kwenye maeneo ya hifadhi, kama watu watachoma moto kwa ajili ya kulima, hiyo inatuharibia miundombinu, inatuharibia vivutio, matokeo yake watalii watakuwa hawaji. Kwa hiyo wito wangu, naomba nirudie yale ambayo amesema Mheshimiwa Waziri. La kutangaza kwa kiasi kikubwa ni kazi yetu, lakini la kuhifadhi hili jamani ni jukumu letu sote. Waandishi wa habari, mtusaidie kutangaza hivyo kwa wananchi, kutoa elimu kwa umma ili waelewe athari za kuharibu mazingira, na wananchi pia wajue hilo, kwa sababu watalii wakija wakaenda kwenye maeneo ya hifadhi, hata za halmashauri za maeneo yale wanapata mapato, lakini wakiharibu mazingira, watalii wakishuka na mapato yao pia yataathirika. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi kwa kupitia vyombo vya habari mtusaidie kuhifadhi mazingira.